Hujakaa vizuri.
Bado
Kilichobaki ni nini?
mguu na mkono huu bado mmoja haujakaa sawa.
Una ganzi. Bwana Yesu nakushukuru. Ilikupata ukiwa peke yako.
Nilikuwa kwenye biashara na kufungua maduka,
Peke yako.
nilikuwa na wateja.
Lakini sio familia.
Hapana.
Lakini Mungu alikuonyesha. Mungu alikuonyesha, lakini wewe ndio kujua maana yake. Ulionyeshwa wiki mbili kabla unasafiri. Na unasafiri umeshika begi. Alafu ukapanda basi ya kwanza. Alafu ukashuka sehemu ambapo upafahamu. Ukawa unasubiria basi na watu wanasafiri na uko pale mpaka ulipoamka kwenye ndoto.
Ni kweli niliota naenda Moshi na kulikuwa na safari ya kwenda Moshi, ila ilikuwa bado siku ya haijafika.
Ndicho Mungu alichokuwa anakuonyesha. Alikuwa anakuonyesha hii. Kwa nini unifahamu?
Sikujua, ila siku nilipopata ile stroke ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nilikuwa sijitambui. Kuna jirani yangu alinipa mafuta kwenye kichupa kama hicho hapo, nadhani ni hayo hayo nilivyoyaona hapo ndo.
Kutoka wapi? Hebu yalete, kimbia hapo. Alikupa ulivyodondoka.
Nilikuwa sina fahamu, kwa hiyo ndo ni haya
Ni unahisi ni kama haya. Yana nembo haya. Ni haya kwa sababu nembo yetu ndio hii. Alafu ikawaje?
ndo akawa ananiwekea mdomoni na kunipaka.
Ndio karudi. Sasa mwanangu, kwenu hakuna, sioni paralyzation iko upande gani kwa kwenu? Kuparalyze kuko upande gani kwenu huko? Kwenu huko.
Hamna, hamna, hamna,
Si nakwambia sioni. Mimi najaribu kuangalia sioni. Ameshindwa.
hamna, hamna.
Wameshindwa. Unajua shida ambayo unayo, una kibali sana. Ulisikie una na unauza sana.
Kibali. Ni kweli,
Alafu una ujenzi.
ni kweli,
So wakwako ujenzi huu?
ni kweli, ndio,
Ni wakwako eh? Sasa kuna mtu sitomtamka mwenye biashara kama ya kwako ameenda.
ni kweli, ni kweli.
Sasa unalia, nimeamua kukuambia tu ukweli. Usilie. Yesu anakupenda sana. Yaani uko hapo kwa sababu ya Yesu. Hata sasa hivi hiyo afya ni kwa sababu ya Yesu. Maana angekuwa sio Yesu, wewe usingekuwa mzima. Kabisa. Kabisa. Mimi nakuhakikishia tushakusahau siku nyingi. Siku nyingi tushakusahau. Unakumbuka siku za karibuni baada ya kuparalyze, wiki mbili baada ya kuparalyze, uliota mtu mmoja katika familia aliyokufa alikuja kwenye ndoto yako?
Mtu mmoja aliyekufa ilikuwa ni
Waliokufa, naona roho za mauti zilikuwa zinakuapia. Unaona watu ambao wameshaondoka. Sasa kama unaweza kuwa usahau, iko hivi, iko hivi.
sijajua kwa sababu.
Watu wengi wanasema hatuoti, lakini kwamba watu wanaota, lakini ufahamu wa ulimwengu wa roho wa kubeba zile ndoto ushachukuliwa. Sasa ukimkuta mtu ambaye mwenye macho ataona, kwa sababu wewe ufi
Amen.
na utanyanyuka sana.
Amen.
Na pia kuna biashara hii, lakini kuna biashara nyingine ulisema ikifika mwakani Yesu nikienda hivi kuna biashara nataka nifungue.
Amen. Amen.
Unakumbuka?
Amna, nilikuwa na mpango wa kununua gari kabla ya hapo, kwa sababu nilikuwa na mpango, nikawa namuomba Mungu kwamba Sokoni wananichaji hela kubwa sana ya kupakilia mizigo yangu.
Ndio.
Kwa hiyo naomba Mungu anisaidie ninunue hata kirikuu ili niweze kupakilia mizigo yangu. Kwa hiyo ndoto iliishia pale, na nimekuta hela nyingi sana zimetoka kwa ajili ya huu ugonjwa.
Ndio hiyo nayosema mimi. Sawa. Kwa hiyo kilichokufanya mpaka ukafika ni yale mafuta uliopewa. Ukasema, kama mafuta haya yamenirudisha, eh?
Mimi nilipewa yale mafuta na jirani, sikujua yametoka wapi.
Lakini hujui yametoka wapi.
Nilipofika hapa kwenye madhabahu ndo nimeona hayo hapo.
Ukayaona. Ukasema aha, kumbe Yesu wa hapa ndo amenitoa kule.
Ndio mchungaji.
Sasa huyu ndo atakufanya ukae sawa.
Ndio.
Kata hiyo, kata kata. Uliyetegwa kwa huyu dada, nimeuondoa na nimeurudisha huko kwake. Bwana Yesu. Mtego. Hey, hey! Rudi. Rudi kwa jina. Rudi. Rudi. Rudi kwa jina Yesu. Rudi. Rudi kwake. Thank you Lord. Thank you Lord. Usimfanye unafanya nini? Asante Yesu. Mzima kuanzia sasa. Nyanyue. Nyanyue. Nyanyue, yuko mzima. Unajua kunyanyua watu au hujui? Simama juu. Kikwazo kimeondoka. Njoo. Hii ndani ya wiki moja nadhani utakuwa sawa kabisa. Kwa sababu roho ishaondoka. Roho ile ishaondoka. Iko hivi, kinacho wala.